Bonyeza alama subscribe ambayo iko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo iko pembeni ya alama subscribe. Asante sana.
Hopefully ya kwamba uko poa, unazidi kuenjoy na bonge moja la channel hapa, namaanisha Danny Dee TV ndo ile ambayo inayozidi kutrend kwa zile kali bora zenye ukweli pia ndani yake. Right now tunakwenda kujienjoy na zile zote ambazo zimekula TBS ya maana zaidi kuweza kutrend kunako social network. E bwana, ipo wazi ya kwamba macelebrity pamoja na walimbwende ni watu ambao maisha yao yote kama yanatawaliwa sana hivi na social network, ya kwamba kila kitu ambacho anachokifanya lazima kiweze kubainishwa katika mitandao ya kijamii. Lakini kama imekuwa tofauti sana hivi kwa mwanadada shost wa kuitwa Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, kwa sababu kama alikuwa sana adimu katika mitandao ya kijamii, hapa namaanisha ya kwamba hakuweza kuposti habari yake yoyote katika mitandao ya kijamii kuanzia tarehe 22 Oktoba 2017 mpaka today. Kama nikabakiwa na maswali mawili hivi kichwani ambayo sijapata majibu yake mpaka sasa, aidha alikuwa busy na harakati za harusi au vile vile inawezekana ya kwamba kile kifungo cha nje ndo kilimnyima kuweza kuposti chochote ambacho kinachohusiana na maisha yake. Lakini kupitia ukurasa wa Instagram leo aliweza kuposti picha mbili za Majizo, ya kwanza akiwa kijana mdogo, lakini ya pili akiwa katika muonekano huu wa sasa hivi. Lakini pale chini pia basi akaweza kuandika caption ambayo inayosomeka hivi: asante kwa kunionyesha maana halisi ya upendo wa kiungu, agape, baraka zikufuate katika maisha yako. Happy birthday Baba G, I love you. Pale chini akaweza kumtag Majizo. Ndo kitu ambacho Elizabeth Michael maarufu kama Lulu alichoweza kukifanya kupitia peji yake ya Instagram. Kwa wale ambao design kama hamkumbuki sana kitu ambacho kimewahi kuhappen kipindi cha nyuma, ni kwamba kuna kipindi ambapo mitandao ya kijamii ilikuwa busy sana kuweza kuongelea masuala ya harusi ya Elizabeth Michael maarufu kama Lulu, ambapo inatarajiwa ataolewa na Majizo ambaye ni mmiliki wa EFM Radio pamoja na ETV. Watu kibao kama anaweza kuongea mengi sana hivi, lakini kwa kuweza kuaminisha watu, RC Makonda aliweza kusema ya kwamba tunatarajia ndoa ya Elizabeth Michael katika mwaka huu hapa hivi. Ndo kitu ambacho leo nimeweza kukikumbushia kupitia hicho ambacho kimeweza kuhappen katika ukurasa wa Instagram wa Elizabeth Michael. Kikubwa zaidi, nataka udrop comment yako hapo chini, alafu uniambie lolote ambalo una wish pia kuniambia. Vile vile usisahau kulike. Kikubwa zaidi ni kusubscribe, kwa sababu chini ya video ya kwako iko batani fulani nyekundu imeandikwa subscribe. Fanya kama kuigusa mara moja, end of the day itakupa kengele. Ile kengele unaigusa tena, tayari unakuwa umesha turn on notification, then utakuwa ni mjanja wa kwanza kuweza kujienjoy yale mengi na mazuri ambayo yanayozidi kuhappen hapa ndani. Naitwaga African Ruben, lakini kwa nguvu na muda unaweza ukaniita Kenny the Conscious kama inakuwa gudi sana hivi. Nikasema ya kwamba amani nyingi sana kwako. I'm signing out.